Amesema hayo kabla ya kuanza zoezi la uchaguzi wa katibu mwenezi ngazi ya wilaya na kamati ya siasa, huku katibu wa chama hicho mkoa wa Njombe Hosea Mpagike akisema uchaguzi huo ni muhimu kwa ajili ya kukipa ushindi chama hicho katika chaguzi mbalimbali.
Hii kamati ndio itakayopanga mipango ya kufanikisha ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tuitizame kwamba ni chombo ambacho kitasaidia pia kuleta umma ukipende Chama cha Mapinduzi, kuleta umma ushirikiane na CCM, kuleta umma ujenge imani kwamba Chama cha Mapinduzi kinafanya kazi nzuri, lazima tuendelee kukiunga mkono. Kwa hiyo ni chombo ambacho nasema ni chombo kizito sana.
Msafiri ametoa kauli hiyo baada ya kupokea malalamiko ya baadhi ya viongozi kuhusika katika kutoa rushwa ili waweze kuchaguliwa katika nafasi tofauti za uongozi katika chama hicho, na kuagiza kuwa kwa yeyote atakayebainika atalazimika kusimamishwa wanachama na kuchukuliwa hatua za kisheria. Aidha, Msafiri ameongeza kuwa endapo viongozi watachaguliwa bila kutumia njia za rushwa, itasaidia serikali iliyopo madarakani kufanya kazi kwa juhudi na nguvu zote ili kuinua uchumi wa taifa na kwa kutimiza kauli mbiu ya hapa kazi tu.
Mkituchagulia viongozi ambao wamejitoa kwa moyo na ninyi mnaona wanafaa kwa macho yenu na kwa jinsi mnavyowafahamu kwa tabia zao na mienendo, mtaweza sisi watumishi tulioko ndani ya serikali, makamisa wenu, kutenda kazi iliyo sahihi.
Mwenyekiti wa chama hicho Edward Mgaya amesema chama hakihitaji viongozi walio wazembe wanaosababisha umaskini katika chama na wapiga kura wake, bali wanahitaji kiongozi aliyembunifu atakayesaidia kuinua uchumi wa chama, wapiga kura na taifa kwa ujumla kwa kushirikiana na viongozi wa ngazi za juu na wananchi kwa pamoja.
Katibu wa chama wa mkoa amesema chama hiki sio cha kumtaka mwenyekiti anapita kwenye maduka yaliyoko hapa mjini na kuombaomba. Chama hiki si cha kupita mahali na kusema unajua sisi ni CCM tunatawala. Sio hivyo. Mnatawala nini? Mmejiweka vipi? Una hali ipi? Tunataka kiongozi kuanzia kwenye kaya yake, umahiri wake na uweredi wake na family yake. Hapa nakuja kujumuisha hiyo falsafa aliyonayo ili kuungana na wenzie, sasa twende katika gurudumu la maendeleo.
TV1 Habari, jina langu ni Dickson Kanyika, Njombe.